Niĩ ngũrara ĩgũkũkwa niĩ ngũrara ndĩrarĩ gũtwarwo ĩndĩ mathio ya maira niĩ nginyĩrĩte mwendwa ino atĩ ndĩrarĩ gũtwarwo ĩndĩ mathio ya maira atĩ niĩ nginyĩrĩte mwendwa mwendwa niĩ ndĩrarĩ ĩnĩ mathio niĩ ndĩrarĩ ĩnĩ mathio ĩtũkĩringa cania ithuĩ tuonore na ngũrwe no twanarĩngĩra njĩra njĩra ithuĩ tũkĩringa cania ĩtuonorete ta ngũrwe no twanahĩngĩra njĩra ino ĩ mũthuri ũrĩ mũciĩ ũyũ nĩarutĩrwo mĩrigo ĩ mwene mũciĩ nĩakinya ĩ mũthuri ĩ nĩarutĩrwo tiga ĩ mũthuri ĩ nĩarutĩrwo niĩ ngĩcoka mũciĩ ũcio ĩ nyondo icio nĩ ndaku ikĩhakagwo maguta ino ngĩcoka mũciĩ ũcio niĩ nyondo icio nĩ ndaku ikĩhakagwo maguta maguta niĩ ngĩcoka ĩ nyondo icio maguta niĩ ngĩcoka ĩ nyondo icio nĩtũkĩringa cania ithuĩ tuonorete ta ngũrwe no twanahĩngĩra njĩra.
Asante sana. Aya, asante sana mtazamaji. Basi kama unavyoona jioni ya leo, bila shaka tumepata watu wageni.
Wageni. Ehe.
Atatueleza mawili matatu kuhusiana na utamaduni wa Kikikuyu.
Naam. Bwana, karibu sana.
Okay, mimi kwa majina naitwa Wawero Wathuku ama Wajambi. Hiyo ndio jina langu la kubatizwa. Wajambi.
Tueleze kuhusu kikundi hiki.
Naongoza hii kikundi kinaitwa Rohia Cultural Group. Ambaye Rohia is the cow horn.
Naam.
Na ndio hii.
Sasa kwa kifupi tu Bwana Thuku, tueleze mavazi yako yanamaanisha nini kutoka hii mpaka pembe hii?
Okay. Kwa fupi hii inaitwa kwa Kikuyu githii.
Wacha nikushikie kipaza sauti.
Inaitwa githii.
Githii.
Githii ni hii.
Ngozi.
Ngozi. Hii ni ya Colobus monkey. Kwa hivyo tunaita nguyo.
Nguyo.
Nguyo. Naye hii inaitwa gituko.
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 Oh.
Na pia imetengenezwa kutoka na nini? Lakini haizivalishwi na kina mama. Inavalishwa na wanaume. Kwa hivyo zote tuseme ni kwa kizungu mnaita sijui hata ya macostume za kudance nyimbo zetu.
Okay.
Na mimi najua mara mingi nishaona watu wengi wanatumia hii. Sababu hii ngozi inatumika na kabila mingi. Hii naye hii inaitwa githoguo. Kuna ile dogo inaitwa kibege. Lakini kubwa inaitwa githoguo. Kuna kingine kanaitwa kavege na kuna ingine hiyo siku iko pale inaitwa kigamba. Iko kama bosho kigamba.
Kigamba. Kuna kigamba.
Nayo hii inaitwa bui. Hii kuna wakati inawekwa kwa ng'ombe na iko na saundi tofauti. Kuna ya bass, kuna iko hivyo. Hata ng'ombe zako zikienda pande fulani utasikia sauti yake ikilia, ni hiyo ndio hiyo ndio yako.
Yako.
Lakini pia inatumika kwa nyimbo za Kikuyu. Kwa sana sana nyimbo za Mushumwa kayo tulikuwa tunacheza hapa na mingi. Sasa kama hiyo tulikuwa tunacheza hapa, hiyo inaitwa jama ya Mihiriga, hii tumecheza nyuma. Mbele tulikuwa tunacheza Mchungwa. Lakini tumecheza ni jama ya Mihiriga with the same living ya ile Mchungwa. Yeah.
Haya, pengine ungeweza kutueleza pia, kidogo kuhusiana na lugha na jamii ya Kikuyu. Wengi wanasema kama chakula chenu asili ni githeri. Ama ni githeri pekee kama mna chakula kingine cha asili?
Wewe, Okay, githeri ndiye, sorry, githeri ndiye ni common kwa Wakikuyu upande wa chakula.
Unaweza shika sasa.
Na pia ngima ndiye mnasema ugali kwa Kiswahili kabisa.
Hiyo ni yenu ya kiasili kweli?
Yeah.
Lakini bwana Mutuku, kidogo watu wachezea chezea wanasema chakula chenyu kidogo huogelea katika mchuzi mwingi. Hivyo ndio mnapopenda kula ama supu inajaa kushinda mboga?
Oh, okay. No, hapana.
Ni uongo eh?
Ni uongo. Kwa sababu ukikunywa supu ukashiba mbele ya kukula, si kesho utakuwa na njaa zaidi.
Hapana. Hapana.
Ehe.
Amuka kuwa na njaa.
Sawa. Na mavazi ya kina mama mbona huwa kawaida ni rangi hii?
Sana sana the common color ile Wakikuyu hutumia brown. Lakini wanatumia brown ikiwa ni plain. Apart from that, hiyo ndio main. Kwa hivyo wanatumia green, blue, white.
Hizo rangi zina maana yoyote?
Yeah, kama white ni kwa nyimbo zenye tuseme ni zinamaanisha peace kwa white.
Ehe. Ehe.
Na brown?
Brown. Brown, unajua mchanga wetu ni rangi gani?
Brown.
No.
Basi.
Aha.
Unajua ilipiganiwa.
Haya.
Aha.
Ndio inatupatia chakula.
Haya, kwa haraka haraka tukiwa tunamalizia, mnapokwenda kuposa, wakati ule kijana ameamua kwamba anataka, ameona
Yeah.
Kutoa mahari.
Wangare na anataka kwenda kuposa, alikuwa anafanya nini?
Okay, wakati kijana ameenda akapata msichana kwa boma la mwenyewe, lazima arudishe majibu kwa baba kwa boma, amwambie nimeona kuna msichana anaitwa Lulu na mimi nampenda, nataka kumuoa. Sasa lazima wazazi wachunguze kama Lulu ako kwa ile clan Muhiriga wa Kikuyu, clan ambaye wanaweza kuoana.
Maanake kuna clan ambazo haziwezi kuoana.
Kuna
Yeah, kwa sababu ikiwa wataoana, wazazi sasa wana jukumu la kwenda kwanza kuvisit huko, ndio tena waingie kwa the clan yao, waambie mtoto wao amepata msichana anataka kuoa. Wajua mtoto ni wa kina ama ni wa Muhiriga
Sasa KD, naona tumalize na wimbo wa harusi. Mna wimbo wa harusi?
kabisa.
Haya.
Hatuwezi. Haya. Kiaga. Sawa.
Mũhiki ũyũ ĩni ngithĩri ũkĩgamba wega nĩ wa njambi ĩ nĩguo cienda gũtuĩka nĩ irekwo igwe thĩ nĩ ikuoywo. Aya oyo ino arĩra injũng'oe nĩkĩ tũkũngũĩre mũi.